Lakini leo pana taasisi zimepanga kusema kwamba ndoa ni ya mmoja, na hiyo ndoa ya mke mmoja inaelezea kwamba mpaka kifo. Hivi inawezekana? Jawabu lake limekuja baada ya kusema mpaka kifo, na ni kweli anamzibua kabisa risasi ili iwe mpaka kifo. Aanze upya. Kumbe haanzi upya. Kumbe haanzi upya. Anaenda kwenye hatua ya adhabu. Na haya yote yanajitokeza kwa sababu gani? Ukweli wa kuishi haukufundishwa katika jamii zetu. Kwa hiyo ikionekana uko kwenye simu na mama anasema yule atakuwa na chati na mwanamke. Sasa kama atakuwa na chati na mwanamke, na yeye anaanza kutengeneza hisia ambazo sio nzuri. Sasa kumbe pengine maskini unahangaika na biashara, na yeye anasema sana jifanya mjanja fulani, mbona na mimi namba yake ninayo. Anaanza haro. Unajua wanawake wengi michepuko yao sio ile inayowataka, ni wao ndio wanaitafuta, kiasi ya kwamba hata la kuharibika likiharibika, ile michepuko haiwezi kuwasaidia chochote, maana wao ndio wamewaanza. Kwa nini? Hakuna mtu mwenye akili timamu anaweza kaenda kutongoza mke wa mtu, hayupo. Yaani ni mke wa mtu na unajua na unajiweka pale, unataka kujiua au na maana gani? Umekosa. Ile wake za watu mara nyingi ndio wanaosema fulani alikuwa kwenye maisha yangu, anaanza message, kumbe hajui alishakuwa kwenye maisha mengine. Kwanza ulipoolewa ulimuudhi, ila wewe ukumbuki. Ulipofanya maamuzi ya kuolewa na fulani, alijua na ilimuumiza sana. Na ndio maana kama unaweza kufuatilia, mwanamke akishaachika kwa mwanaume mmoja, ujue uko anakoenda, sipojirekebisha ataachika maisha yake yote. Maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu kinachofanya ni mzunguko wa ile dhambi yake, kwamba kweli nilikuwa niko kwenye mahusiano. Kuna kijana mmoja alinitumia message wiki iliyopita, akanitumia picha ya binti. Sasa nikajiuliza, huyu binti anayenitumia picha, huyu binti mbona ni mzuri, ananitumia picha yake, ana nini nami? Kumbe sio binti aliyekuwa amenitumia, ni kijana alinitumia ile picha, akasema, samahani mfalme, huyu binti nampenda sana, ila naona kama amebadilika sasa hivi nikimpigia ananiambia subiri kidogo, yani kama amebadilika. Nikasema maskini ya muda, huyu anateseka na mapenzi huyu. Sasa unaweza kukuta kweli hapo kale walikuwa na mahusiano mazuri, wamefanya makubaliano mazuri kabisa kwamba aha, mimi bana nakupenda na mimi nakupenda. Sasa kwa bahati mbaya kama ilivyo vijana, yule kaka akaingia kwake. Unanielewa? Baada ya kuwa ameingia kwake, uhusiano ukawepo. Sasa baada ya uhusiano, dada kwa sababu ya tamaa za maisha amejitokeza mwenye sifa zile alizozisema. Naona huyu sasa ninamwacha, ila simwambii. Ila akipiga simu nitakuwa sipokei. Na imefika hatua yule aliyekuwa amemtamani katika kuishi kwake amekubali, amemuoa. Kwa yule amemwacha kwenye mataa. Kwa hiyo katika harakati za conservation za kuoana, huyu ambaye walikuwa ameshapeana makubaliano ya kuwa wapenzi na kuwa pamoja na baadaye wawe pamoja kwa namna ya ndoa, ameshamtenga. Na kijana anahangaika, anasema mfalme nisaidie, kwa sababu huyu mimi nampenda lakini naona haeleweki. Kuangalia katika maisha, kuangalia kwenye ulimwengu wake, nakuta kweli yuko na mtu. Sasa yuko na mtu na huyu mtu anampenda kuliko wewe. Kinachofanyika ni nini? Jawabu lake ni kwamba huyu mtu pia aliye naye ana sifa alizozitaka mama kuliko za kwako. Kwa kinachofanyika ni nini? Yule dada kama akiolewa na yule kijana wa pili, huyu mwenye sifa alizokuwa amezikusudia, akaingia kwenye maisha hapa akakuta yale maisha aliyokusudia sivyo yalivyo, ataanza kuona yule kijana anapotaka kuwasiliana biashara zake na nini, anahisi anawasiliana na wanawake, naye anawasiliana sana na yule kijana aliyemwacha. Kumbe yule kijana alimuuzi. Yule kijana kwa kuwa anampenda na alishapiga moyo konde na alishaanzisha maisha mapya, anaamua tu, ngoja tu nijibu. Unajua nakupenda sana, sema tu ndo hivyo. Anakuambia nakupenda na mimi. Ya, lakini sasa mimi unisamee tu nani Tino wewe, unajua mimi hata mimi hayakuwa mapenzi yangu. Si unajua niliolewa na sana nafahamu vizuri. Hata siku ya ndoa mimi niliumia sana, nililia mno.
Usiumie mpenzi wangu, mimi bado nakupenda, lakini si bado uko kwenye ndoa eh. Linarudia tena kumuuma. Ila mnachati baadaye mpaka najisahau, baadaye unaweza kashangaa, okay, Tino alishapata mwanamke mwingine, wewe uliolewa na una mume kabisa. Halafu inafika hatua Tino kabisa anajua haiwezekani wewe na yeye tena kuwa mke na mume, haiwezekani. Kwa kinachowezekana ni nini? Ni kuwa na mahusiano ya ziada, lakini kila mmoja akiwa na mtu. Sasa wewe bahati mbaya mwanamume kajua, kasema ise, chukua kila kilicho chako kwenu. Tino nimefukuzwa, nakwambia pole. Nakwambia tu pole. Unafikiri atasema njoo tuanze maisha? Pole, kwanza ni eneo mwenyewe ananisumbua. Alafu leo tena sasa nimefukuzwa. Kwanza uliniacha wewe mwenyewe. Mimi mwenyewe uliniacha. Kwa hiyo ukisema bana Tino mimi huku nimefukuzwa mwenzio, si nitaishije? Anakwambia pole. Sasa unaweza kaelewa katika hatua hizo nina maana gani? Maana yangu ni kwamba katika dunia hii ambayo tumekuwa tukiishi uongo, tuwe makini sana kwenye mahusiano. Mahusiano ndiyo yanayobeba hatima ya maisha yetu. Mahusiano ndiyo yanabeba hatima, hasa kwa wamama, hasa kwa wadada. Ndio inabidi wawe makini sana kuliko hata wanaume, kwa sababu ya sifa zipi hizo nilizozitaja. Kwa miaka 30 na ngapi? 35 ukishafikisha mama inaitwaga jioni. Oh, vijana wanasema kwa jioni. Lakini mwanaume akiwa na miaka 90 anaoa, ili mradi ana fedha. Anaoa. Lakini vivyo hivyo bibi na babu zetu walikuwa wanaishi mfumo gani? Jibu linakuja kwamba bibi na babu zetu mifumo waliokuwa wanaishi, walikuwa wanaishi na mifumo ya kuwa na mke zaidi, na walikuwa ni wote, sio mmoja wala wawili, walikuwa ni wote. Sasa kama walikuwa ni wote, jibu linakujaje? Jibu linakuja kwamba aha, kwenye hatua za maisha Umoja wa Mataifa umetangaza kwamba 50 kwa inawezekana. Inawezekana 50 kwa 50. Sasa kama haiwezekani, mbona tunataka tujilazimishe? Tunataka tuishi uongo makusudi. Ndio maana yanatushinda. Tunafanya 50 kwa yataachaje kutushinda? Kwa hiyo katika harakati za ndoa, ndugu zangu, kama nilivyoweza kueleza, jitahidini sana unapoingia kwenye mahusiano, jitahidi hata kutoa viapo. Wanajadi nilisha washauri, usioe ndoa ya kidini. Usioe ndoa
Ya kidini.
ina madhara yake, ina limit. Na unapoishi kwenye limit hujui madhara yake. Madhara yake ni makubwa sana. Fanyeni ndoa za kimila, zinaruhusiwa serikalini. Sheria ya ndoa ya mwaka 1975 inaruhusu hiyo hatua. Utakapoingia kwenye hatua za dini, baadaye huwezi kujua maana itakayokuja kugeuka ni nini, kwa sababu sisi pia vijana tuna utaji. Ninaposema utaji, si kama mnaelewa. Tuna kaushamba kandoa kwamba nimeona pisi kali, alishaniambia nifunge ndoa ya dini, mimi nafunga bana, mengine baadaye. Unaenda unafunga, kumbe yeye ile pisi kali ina maana kwamba ninafunga hii ndoa ya dini, asiweze kuzidisha mke mwingine, ni mimi tu. Akizidisha ni mahakamani. Na ukienda unashindwa. Ukienda unashindwa, kwa sababu si ndio uliyoifanya. Sasa kama ukienda unashindwa, maana yake ni nini? Jibu linakuja kwamba aha, kinachokuja kubakia tu, kwa nini tusirudi kwenye maisha walioishi bibi na babu zetu? Maana sio kwamba bibi na babu zetu walikuwa hawaoi, walikuwa wanaoa. Maana kuna mwingine anaweza kasema hamna bana, zamani bana wao walikuwa tu akienda labda sehemu anampata mwanamke anarudi naye nyumbani. Hamna. Ndio maana kuna mahari. Mahari tumezikuta, dini imekuta mahari, yaani hata dini zimekuta mahari. Ndio maana kuna namna ya kuomba mahari, kwamba mahari tunayoiomba, tunaomba mahari kwa sababu binti yetu anahama mizimu, anaenda kwenye mizimu ya upande mwingine, pamoja na kwamba yote ndio mizimu yetu. Sasa inakuja taasisi au inakuja dini inakutenganisha na elimu ya babu zako, inakuletea elimu bunifu isiyo na uhalisia katika kuishi kwako, ila macho hayafumbuki. Tutaishi kwenye tabu.
Tutaishi kwenye tabu na shida mpaka ifike hatua mtu anasema inafaa nini katika kuishi kwetu? Kuna faida gani katika kuishi kwetu? Unajua kuna watu wameshafikia majuto ya namna hii. Kwa sababu alihisi labda siku nikiolewa, labda kwa kuwa mimi labda nimetokea kwenye familia maskini, siku nikiolewa na mwanaume angalau kidogo ana kagari, maisha ni marahisi. Kumbe huyo mwanaume mwenye gari ndo ana matatizo kuliko unavyofikiria. Huyo mwanaume mwenye makampuni ndo ana changamoto na matatizo, tena yale yote usiyoyataka yeye anayo yeye. Alafu najiuliza sasa, maana yake ni nini? Au niachane nalo nikajiolelewe tu na yule kijana ambaye alikuwa ananipenda. Unaamua tunatengeneza mazingira, mnaachana vizuri kabisa. Unarudi kule ulikohisi kwamba angalau ndo kuna amani. Ndipo unakuta ni pilipili ya macho kabisa. Mpaka unasema Mungu wangu, sijui nirudi kule. Na bahati mbaya katika wanaume, bahati mbaya, mwanamume mtafutaji au mpambanaji akiacha mwanamke leo, ndani ya miezi mitatu yule mwanamke sio hadhi yake tena. Miezi hii labda muonee huruma, sema nimekuonea huruma rudi, lakini kwa sababu umejifu, ila sio hadhi yake. Mimi nakumbuka wakati niko darasa la shule za msingi huko, kuna dada tulikuwa tunasoma nao wazuri. Wanangu, si mnasoma na wadada? Juzi niliwaona tukienda mnadani, kuna binti aliwasalimia, nikauliza ni wanani huyu? Nauliza vijana wangu. Akasema wa Tanzania. Sio mimi, wewe tunasoma wote tu, ndo hao hao. Kuna watoto tulisoma nao, yani mpaka nikawa nasema jamani, yani tukimaliza tu masomo hawa nao. Yani ndicho kule kijijini, ukimaliza tu darasa la saba, ulikuwa unaweza kaoa tu. Kwa sababu si kijijini na hatuna maisha mengine, masuala ya kwenda shule, si ukae mwalimu, yalikuwa sio sehemu ya maisha yetu, kwa sababu kijijini ulikuwa unajipambania tu upate chakula, upate nyumba, uweze kumlisha mke wako basi. Kwa hiyo mwanangu, nilikuwa nishapanga kabisa, yani fulani na fulani na fulani, tukimaliza masomo hawa naoa kabisa. Yani nawaona kabisa, yani nikiwaona juu ukiwa hakuna tamaa nzuri kama tamaa ya utotoni, yani hata wakipita tu yani najisikia vizuri. Najisikia vizuri kabisa. Angalia, unajisikia vizuri, anasema damu mke wangu aketi pale. Yani unakuwa nawe na amani yani. Hata chooni haondoki, yani unakuwa unamwangalia yeye. Bwana we, tumesoma tukamaliza la saba. Cha ajabu nikafaulu nikaenda nje ya mkoa bana. Bwana huko nikakutana na pisi kali zingine ambazo sijawahi kuziona toka nimeishi. Nikaja ku apply na zile pisikali za shule. Naona kama data zangu. Kwa leo tunasoma nao shule ya msingi. Naona kawaida kweli yani. Nikasema aisee, kumbe maisha hayana usawa. Maisha hayana usawa. Nimeenda nikasema hawa sekondari yani tukimaliza tu. Fulani lazima yani bora lawama, lazima nimuoe. Bwana tumeenda tumeenda tumeenda, nikamaliza chuo. Nikamaliza nani sekondari, kuingia chuo zingine. Nikasema ise fulani, ise nikimaliza lazima namuoa. Bwana we, tukaingia kwenye majukumu ya maisha sasa. Sisi ndo unaanza kuchangamana na jamii. Ndo unaanza kuchangamana na jamii. Aise, ile type ya shule ya msingi nilirudi kuiangalia. Ndo nikaona pana, inabidi niwe naye mtaka bana. Ndo nikapata mama, mama si mama. Maana kule kwetu sisi huwa sio warefu. Unacheka binti. Ya lazima useme sifa, maana si kwamba tu mama nilikuoa, nakupenda na nilipita pita, nilionaona. Nilionaona. Kwa hiyo sasa kule huwa sio warefu sana, na mimi nilikuwa nasema da, yani siku moja akinisaidia nikapata binti wa hivi na hivi na hivi na hivi. Zile sifa nilikuwa naziona kwao, lakini kila kukicha zinapotea. Tulipokuja kuingia kwenye maisha nikaona kumbe hata wale wa chuo, hata wale wa sekondari walikuwa hata sio wazuri. Hayo yote maana yake ni nini? Unaweza ukaoa kwa kukurupuka baadaye ukajuta. Lakini ninachoshukuru kila siku mpaka huwa najiuliza hivi nilipata wapi huo upeo? Kwa sababu nilipokuwa shule ya msingi nikawa nasema kabisa fulani lazima nitamuoa, ila niliacha nadhiri, sitaoa bila kufika Dar es Salaam. Kipindi hicho ndo zilikuwa zimetoka CD za kina Lacey.
Za kina Lecho yule Lecho Mapenzi wanamuita, kiuno bila mfupa. Tunaona kwenye vyombo vya habari. Nikasema hapana, kama hawa wasichana wako kwenye TV, najua kuna wengine wako nyumbani watakuwa ni kama hawa hawa. Nikawa yani natoa ahadi kwenye kumbuka hiyo shule ya msingi yote yenyewe na sekondari, sikuwahi hata kuchumbia msichana, ila nilikuwa nikimuona tu amani ni ya moyo inakuwa nayo, nasema hawa sio hapo. Ila hata kuchumbia sikuwahi. Ila najipa nadhiri, nasema siku nikifika da, nikaenda nikaona kina Lecho Mapenzi, nikaona kina Leisi, maana kipindi hicho sisi tulikuwa watoto tunakuwa ndo walikuwa kwenye TV. Akina Wema wamekuja, tuko hapa hapa mjini hapa. Hao akina nani, hao akina nani, hao akina nini, akina Leisi ndo alikuwa anaonekana kipindi hicho. Kuna mwingine tena anaitwa Wema, nani alikuwa anaitwa nani, alikuwa anaitwa jina gani, Mhaya mmoja hivi. Alivuma sana mithili ya Wema Sepetu. Unajua bahati mbaya sana bana, zama za kipindi hicho huwa haziendi sana. Unajua kuna wengine wanasema hawa wasanii wetu mfano kama Diamond Platnumz yuko kwenye chati, sio siri, lakini chati aliyopo hajavunja chati ya Mr Nice. Ukisema hivyo kuna watu wanasema wewe, lakini ukiuliza ulizaliwa mwaka gani, anakuambia nimezaliwa 98. Sasa 98 Mr Nice umemkuta wapi? 98 Mr Nice anaimba nyimbo zake, wewe ulikuwa hata bado hujawa na utimamu. Kwa hiyo Mr Nice alivuma bila kuwa na mtandao. Leo Diamond kuna mtandao unampush, ila mitandao ya Facebook imekuja juzi tu. Unajua watu hawajui, wanahisi toka mwanzo wa kuishi Facebook na Instagram na WhatsApp zilikuwepo, na wakati mitandao imekuja juzi tu, juzi. Ila Mr Nice mwanangu, linatoka gazeti, taarifa ni za Mr Nice. Kipindi mimi nasoma Rukwa sekondari, kulikuwa na viongozi wetu walikuwa kila Jumatatu wanaenda kununua gazeti. Tunamuona Mr Nice mwanangu amepiga mashow kibao. Ole tusikie anakuja huo mji. We, wanafunzi hatushikiki. Hatushikiki kabisa. Kwa sababu alikuwa na nyimbo zake hata leo zinavuma, zikipigwa watu wanasema na huu wimbo ni mzuri. Pamoja na kwamba kizazi hiki wengine huwa wanachelewa kungamua nyimbo, lakini wakiusikia wanasema huu wimbo msanii wa wapi huyu? Anaambia huyu ni Mr Nice alikuwa hapa. Mr Nice ameacha alama hapa Tanzania. Ni Mtanzania mwenzetu, lakini ameacha alama nyingi sana. Kuna baadhi ya kumbi za starehe zimeanzishwa na yeye. Yaani umaarufu wake sio za kwake yeye, ila umaarufu wake ndio umeziweka mpaka leo zipo. Kwa mfano kama wangapi mnajua Kona Bar ambao wanaita Ambiance Afrika sana. Ile ni nguvu ya Mr Nice. Yeah, ile ilikuwa ni bar ya mjomba wake. Na alikuwa akitoka kwenye show mwanangu, gari zinatoka airport mwanangu kama msafara wa rais mpaka pale Afrika sana. Wadada wanakusanyika pale mpaka wameshajisahau, wako hapo mpaka leo. Mpaka leo wako hapo hapo mpaka leo. Kwa hiyo ukifuatilia utagundua kumbe bana kuna zama zinazokuwa zinafuatilika. Kwa hiyo kwa jinsi ya namna ilivyo ndugu zangu, ndio maana nikatoa maelezo hayo na mashauri hayo nikieleza kwamba wale ambao hamjaingia kwenye ndoa, kuweni makini sana. Ndoa sio kitu kidogo. Ndoa ni maamuzi ya maisha yenu. Si kama tumeelewana? Ndoa ni maamuzi ya maisha. Tena ikiwezekana wakati unaenda kuoa usimdanganye mwanamke. Maana kama ninyi wanajadi sasa hivi mko kwenye utimamu. Unajua kuna wanawake anakuuliza kabisa, una mwanamke mwingine? Sasa mwingine unakuta kweli anaye au aliwahi kuwa naye, anasema hamna kabisa, yani sina, wewe ndo wa kwanza. Na wanawake wanavyojishusha mapema, wanavyopungukiwa uwezo wa ufikiri mapema. Wewe mtu ana miaka 30, unamuuliza uliwahi kuwa na mwanamke yeyote? Sasa anaweza kawa aliwahi kuwa hana. Alafu akakuona wewe. Maana yake aliwahi kuwa naye. Sema tu hataki kukuambia kilichotokea. Anataka tu kuyaepusha, anakuambia baby, sijawahi kuwa naye kabisa. Sasa ogopa maswali. Ukutane na mwanamke alafu anakuuliza ulishawahi kukutana na wanawake wangapi? Hilo swali sio swali. Ukiona hapo jua hamna ambaye ana utimamu wa ndoa. Ujua hamna mwenye utimamu wa ndoa. Kwa nini? Hilo swali sio swali. Hata mwanamke ukiulizwa na mwanaume swali la hivyo, mko kwenye uchumbiaji, ujue hamna mwanaume muoaji hapo. Yaani ujue hamna wa kuoa hapo. Na hata kama ameshakuwa anataka kuoa, ile hajajua ethics za ndoa. Ninazungumza haya kwa sababu ndio yanayosumbua watu.
Unakumbuka kabisa siku ya kwanza mume wangu tulivyoonana, aliniuliza hivyo hivyo, ulishawahi kuwa na uhusiano na mwanaume? Mimi sasa kwa kuwa nilikuwa na mimi sijaelewa, nikamwambia hapana. Hapana, lakini kweli nilikuwa nishawahi kuwa na mahusiano na tena mengine hata siyakumbuki. Kwa sababu kwa miaka yangu 25 mahusiano yalishakuwa mengi sana. Sasa ningemwambia ndio, hatua ambayo ingefuata ni kuanza kuorodhesha. Alikuwa ni nani? Niliwahi kuwa na msichana na mvulana huko sekondari, lakini tulipomaliza shule tukaachana. Mwingine, kuna kaka mmoja alikuwa anafanya kazi TANESCO. Sasa yule kaka kumbe alikuwa ameoa, kwa hiyo mimi alikuwa ananidanganya na mimi akawa amenipangisha. Kwa hiyo mwingine, yani unajikuta unatoa orodha mpaka yule mwanaume kila unavyosema wanaume walivyo washenzi sasa. Wanaume wana wivu kuliko wanawake. Mwanaume alivyo mshenzi. Kila unapokuwa unatamka moyo unarudi nyuma. Kila ukimaliza kusema na fulani, moyo unarudi nyuma. Baadaye unashangaa mnamaliza kula. Si mlikuwa mlishaelewana mkimaliza kula lazima muende sehemu mkajuane. Mnashangaa mnaagana. Unashangaa wanaume anakupa na wewe unasema aisee, basi Mungu akusaidia tutaonana. Kumbe ndio imetoka hiyo. Hapo ndio imetoka. Yaani hutamuona tena. Hautamuona. Hautamuona.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.